Ni rasmi sasa, Varane ambaye ndilo jina maarufu yeye mwenyewe hupenda kuitwa, huyu si mwingine ni Henock Inonga Baka kutoka DR Congo. Huyu ni mkongomani wa pili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, na hivi sasa ameongeza mkongomani mwingine ambaye pasina shaka yoyote anaenda kuongeza idadi ya wachezaji. Huyu ni beki mwenye miaka 26, ametambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, beki kisiki Henock Inonga Baka ni mchezaji halali wa Simba Sports Club ambaye ametambulishwa rasmi mara baada ya uwepo wa taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo, na mwisho wa siku wameweza kumtambulisha kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Ni taarifa ambayo nilikujia nayo ama ilikujia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na pasina shaka yoyote ile umeweza kudhibitisha sasa ni kwamba ni mchezaji rasmi na halali wa miamba wa soka hao wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni beki wa katikati ambaye anakwenda kuwa mbadala wa moja kwa moja wa Pascal Serge Wawa ambaye kwa kiasi kikubwa pia ameweza pia kusababisha na kudhibitisha kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo ya mwendelezo wa wachezaji ambao wametambulishwa ndani ya miamba hao wa soka hapa nyumbani, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba anamtambulisha mchezaji wa tano wakianza kumtambulisha Peter Banda kutoka pale Malawi, lakini pia kitambulisho Yusuf Mwilu kutoka hapa Tanzania, akitambulishwa Duncan Nyoni ambaye naye pia aliweza kutambulishwa kutoka Mali, lakini pia Simba walimtambulisha Pepe Osman Sako ambaye kwa kiasi kikubwa naye anatokea Mali, na sasa amemtambulisha mchezaji kutoka DR Congo, si mwingine ni Papa Henock Inonga Baka aka Varane ambaye tayari ameshakwisha kumwaga wino ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa nilizonazo ni kwamba amemwaga wino wa miaka miwili kuwatumikia miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni mchezaji namba 1 katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao Simba imeweza kukamilisha moja kwa moja katika lile ambalo naweza kueleza ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi katika mwendelezo wa taarifa hizi mbalimbali? Endelea kuwa